Boma ni mahali wanapoishi watu wenye utamaduni, mila na desturi sawa. Watu hao hukubaliana kutokukubaliana hadi atakapopatikana bingwa wa boma katika siku 365 na robo. Katika boma, mabingwa hualika mabingwa wenzao kuja bomani kubadilishana maarifa ya mambo mbalimbali, huku wakila, wakinywa na kufurahia nafasi yao kwenye uso wa dunia. Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.
Kwenye group la Azania leo kuna mshikaji kaomba msaada wa kisheria. Nikasema nitamuuliza Jeff.
Chungulie.
Haina shida, mimi sinaga mambo ya maficho.
Ah, wewe bana makando kando mengi ndio maana nimeuliza kwanza.
Lakini wewe haina faida kwa sababu hujui mambo ya sheria. Anasema Brother Jeff anasema bro, na shida moja.
Oh.
Hata kusoma Kiswahili ni shida bro.
Sijakaa sana uongo. Nimekaa na mke ambaye nimezaa naye watoto wawili, but hatujawahi kushare chochote cha maisha. Na wakati nimemwambia tufanye hiki, alikuwa anaweka kipingamizi, yani kuna kitu ambacho ameamua kufanya, alikuwa anaweka kipingamizi. Anasema na wakati namuoa alikuta na kiwanja na nyumba ambayo ilikuwa imefika kwenye kuweka bati. So leo anataka tugawane, je, ni sawa? Nahitaji msaada wa kisheria. Katuma kwenye group.
Kwani wanasheria si wako tofauti tofauti. Kuna wanasheria sijui wanadili na majengo, wengine wanadili na viwanja, wengine wanadili na mama na watoto.
Sawa.
Sasa wewe mbona unajua na sheria gani anazungumza?
Jeff anajua ABC za sheria.
Kweli bro. ABC, eh. ABC sawa.
Yani hata wewe kwanza umebobea kwenye upande gani?
Ah, sheria ni kazi.
Sheria ya kazi.
Ajira.
Lakini unajua ABC. Mwana alikuwa na nyumba, alikuwa na kiwanja
Aha.
kabla hawajaoana na hawajapata mtoto. Mwanamke wakati wameoana tunahisi akaona kwamba kama hii fursa fulani, akasema sababu nyumba imefika kwenye bati, mimi nitaongezea, nachangia hela tumalize hapo ulipofikia. Mambo yameenda sijui namna gani, mambo yameshindwa kufanya. Yaani wanataka kutalakiana. Nyumba tayari
Imekamilika.
imekamilika. Kwa mantiki hiyo na najaribu kuwaza ni kwamba yule mwanamke alichangia bati sasa.
Sawa.
Umenielewa?
Aha.
Sasa mwanamke anasema hata kama hii mali haiandikwi ya kwako au haiandikwi ya kwangu, tuandike jina la mtoto.
Sawa.
Swali lake anasema yeye ndio mwenye kiwanja.
Ah, sasa hapo kama nimekuelewa, kwa sababu alimalizia na kusema anataka tugawane, wamehitilafiana. Kwa hiyo inaonekana wameshafikia stage ambayo sasa kila mtu aende kivyake. Kwa hiyo mwanamke anataka chake na jamaa achukue cha kwake.
Jamaa anataka cha.
Sawa, ndio kama nimelielewa swali vizuri. Hilo swala la jina la mtoto lilikuwa ni la zamani, sasa hivi walipofika wanataka wagawane.
Nyumba imechangiwa lakini kiwanja ni cha mchizi.
Sasa hata kama kiwanja cha mchizi, kwa sheria ya Tanzania ukioa, kama mke wako akichangia, na kuchangia si lazima atoe hela ya mabati, kwenda tu kuwasimamia mafundi, sawa, kwenda kuhakikisha yani wewe uko busy, uko kwenye mkutano, kuna kitu kinahitajika, yeye kachomoka kaenda, huo ni
Ya.
Ni mchango.
mchango.
Hata kukupa ule utulivu wa akili na nini.
Sema sasa mahakama, kama mahakama ndio itaamuru kwa kiasi gani,
Okay.
kama ni 20%, ni 30%, umenielewa? Au mahakama zingine zinaweza zikatoa nusu kwa nusu. Pesa.
Kwani hati ya nyumba zamani, hati ya nyumba ni kiwanja, hati ya nyumba ni jengo.
Eh?
Yaani hati ya mimi nime
Sawa, lakini si umefanya maendeleo kwenye hicho kiwanja? Hati ni kiwanja.
Kwa mfano wangekuwa na kiwanja tu, wangegawana wauze kiwanja wagawane, wangegawana mipaka.
Tunarudi pale pale. Kachangiaje hicho kiwanja? Je, yeye labda ndo alileta mlinzi, je, kinaangaliwa, au yeye ndo kila weekend anaenda kukiangalia watu hawajavamia? Pia ni mchango.
Kwa hiyo kwa mfano mwana akisema gharama aliyotumia yule mkewe amtie mpunga wake, mahakama inaruhusu.
Sasa
Yaani kwamba umeweka mabati ya milioni 2 ni
wewe unapigaje hesabu ya mchango wake? Hilo ndo swali. Ni kama kumpimia mchango wa mwanamke ndani ya nyumba, yani usafi, kufua. Wewe unahisi ni kiasi gani?
Sio bosho. Oi. Mimi mambo ya sheria mwanangu magumu, ila mimi nikamwambia tukiwana.
Sio sheria tu, wewe vitu vingi kwako vigumu, sio sheria.
Sio acha. Wewe unajua unaga akili. Umesikia? Nikawa namwambiaje?
Poa. Ni aje mzee?
Bwana, tuko vizuri.
Mambo anaenda.
Mungu ni mwema.
Mchakato.
Naona ile ile.
Mwanangu, karibu asi.
Tuko vizuri.
Haina noma.
Bwana vipi mzee wangu?
Wema?
Tuko vizuri.
Yes.
Wakani.
Mwanangu mwishe.
Naona ile ile.
Niona juzi umenitext nikasema leo lazima nikualike kwenye boma.
Ndio ngana kushtua madude tayari huko.
Nimeona brother.
Ndio kwema. Kwema kwa heshima yako.
Karibu sana.
Boma ni mahali wanapoishi watu wenye utamaduni, mila na desturi sawa. Watu hao hukubaliana kutokukubaliana hadi atakapopatikana bingwa wa boma katika siku 365 na robo. Katika boma, mabingwa hualika mabingwa wenzao kuja bomani kubadilishana maarifa ya mambo mbalimbali, huku wakila, wakinywa na kufurahia nafasi yao kwenye uso wa dunia. Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.
Bro, mimi nimekuelewa, tukae kule sasa.
Hapo unione fresh au sio?
Onioni kitunguu. Na jezi zako za mnapigwa kesho kama watoto wadogo.
Na nani?
Mimi nifungwe na hii takataka.
Angalia, speaking of takataka, Bosho ni jamani. Brother Jeff ni nani?
Maniu.
Man U. Umenielewa bwana?
Wewe
Mimi sina timu, ila timu yote inayoshinda inakuwaga shabiki yake.
huna la kuongea.
Hii ya jezi ya mwaka gani?
2001.
Hiyo ndo mnatakiwa mshangilie, lakini kuanzia hapo kuja huku kote ni vigelegele tumeongozaga mwisho, lakini huku 2000 na ngapi ndio nitakiwa. Na uko sahihi sana, umependeza.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza kwanza nikuonyeshe.
Eti vigelegele.
Ngoja kwanza nikuonyeshe. Mara ya mwisho nyewe kushinda Emirates ilikuwa 2017.
Exact.
Kuanzia hapo kila mkija Emirates tunapiga, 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 tunapiga na kesho tunakuja Emirates.
Okay.
Na game hapa katikati mmecheza na Nottingham Forest
Ndio.
Game ya nyuma yake mmecheza na Tottenham mmefungwa.
Kwani hata msimu uliopita hata nyinyi si mlianza tu hivyo hivyo mkajitutumua, ndio na uwezo wenu ndio ulikuwa huo.
Na tukamaliza wa pili. Tukamaliza wa pili. Nyie mlikuwa wapi? Of course, uwezo wenu ulikuwa ni upi?
Sisi bado unajua, ukiangalia vizuri Manchester, yani Manchester bado, yani bado au, lakini sio kwa Arsenal.
Bado.
Kama sisi kama alivyokuwepo Simba, yani Simba anawezekana ana timu mbovu lakini hawezi kufungwa na Yanga.
Wewe timu gani Bongo?
Mimi Simba, mimi Manchester
Simba.
Wewe?
United.
Yaani mimi na huyo tukapishana kabisa.
Yaani kwanza umeona huu una represent Arsenal na Yanga hapo hapo.
My brother,
Sawa.
Njano na nyekundu.
Speaking of Yanga, sijui ni kwamba wanajua sana kujipromote ama matokeo yake. Mimi sifuatilii sana soka, lakini nina habari za kwamba Yanga wameshinda magoli 5 mechi ya tatu, si ndio?
kila mechi.
Si ndio? Wewe shabiki wa Yanga.
Wapo kwenye form tu, wapo kwenye form.
Mpaka umesikia inamaanisha ipo.
Inawezekana wako vizuri kwenye promotion.
Yaani ya mechi mbili wana magoli 10 lakini hawana mchezaji hata mmoja mwenye magoli 3.
Yes. Kwanza inaonekana kwamba Yanga kila mmoja anakufunga.
Amjui mastriker wenu hawajui kazi yao. Huwezi ukawa na mastriker
Unajua sikiza la point.
Narudi nyuma tena. Kama striker hawafanyi kazi yake, mabeki hawafanyi kazi zao, timu inashinda. What else do you want? Kama timu inashinda ma striker na mabeki hawafanyi kazi.
For me mimi mtazamo wangu, mimi naona tu
utakuwa hamna mchezaji bora sasa.
Yanga nakupa tu nanili kidogo status kidogo.
wako kwenye fomu ya muda.
Yanga wamecheza mechi na Geita Gold. Na Singida.
Naipenda sana ile timu.
Singida. Hatuja concede goli hata moja. Kacheza na Azam, hatuja concede. Kacheza na Simba 90 minutes hatuja concede.
Yaani huyu anafurahia kutokuconcede goal.
Kacheza na Asas kafungwa goli moja.
Wakati huo katolewa, kakosa kombe, kafungwa kwenye penalti.
Nisikilize, nakuja huko
Yeye anasema tu kuconcede, kuconcede, kuconcede.
unapotaka.
Unahesabia clean sheet.
8.
Akacheza na Asas mechi mbili akaconcede goli moja.
Akacheza na
Lakini
Wale wa Djibouti.
JKT.
naambiwa Asas sio timu
Akacheza na
Djibouti
nzuri.
listen, listen, listen.
pia nawaweka kwenye list ya timu kutoka Djibouti.
Hiyo timu nzuri unaoizungumzia wewe Simba.
Hawana hata uwanja, mechi zote mbili wamecheza hapo Chamazi.
Sawa, sawa. Ni kweli.
Yaani home and away ni hiyo yote hapo Chamazi.
Ni kweli, ni kweli. Lakini
Na ni Yanga au Asas?
Hawa sasa, yaani uwanja wao wa nyumbani Chamazi, uwanja wao ugenini Chamazi.
Oh.
hiyo kwanza walikosa, tunajua football ya Afrika ilivyo. Yaani watu kwenda kwenda na kurudi.
Kwa hiyo pia mlikuwa mna advantage, sio kitu cha kuvuka mbele ya Simba.
Simba hao wao na wahisi wako bora ndio walicheza na sisi wakakosa goal shot on target. Hao wao na wahisi kwamba ni bora.
Mkawafunga ngapi?
Lakini
Game imeisha bila bila.
Sasa wewe ukapata shot on target 700.
ndo
Game yaishaje?
Ukapata pointi ngapi baada ya kupata shot on target?
Game ilikuwa ni ya kutoka.
mimi point yangu,
Na nani alitoka?
Yanga. Kwa sababu ya nini?
Kwa maana ya shot on target zinakuwa zina maana gani kwako?
Aha.
Yaani kama ulivyotuambia, kama weza mabeki wafanye kazi, mastrika wafanye kazi, kama timu inashinda, who cares? Who cares? Mmepiga shot on target ngapi babu?
Mia hatujashinda.
Mmetoka.
Tanga
Hey, yes.
Basi.
wanasema chenga chenga twawala
Kwisha.
Yes, sijakataa.
ndio nyie.
mimi swali langu lilikuwa linasema hivi kwamba yaweza kuwa kama alivyosema Bosho kwamba
Alafu ngoja kwanza bro. Wewe ushacheza mpira?
nani mimi nilikuwa nacheza namba 2 na namba 7 napanda kulia.
Yeah. Wewe ushacheza mpira? Wewe ushacheza mpira?
Of course mimi fundi utege unamuona.
Wewe ushacheza mpira, mimi najua. Mimi mpaka sasa hivi nacheza mpira. Nachoweza kuwaambia, for sure, nachoweza kuwaambia ni kwamba ni mpira, mazoezi hata ya karate.
Ndio. Yaani unafanya mazoezi kidogo. Okay.
Nachoweza kuwaambia hapa lolote, hakuna mpira unatusaidia lolote. Wewe unatakiwa uandike verse.
Sawa.
Ukafanya promotion.
Mimi nilikuwa
Huyu Manza kwanza nimemsikia kwenye Manza Bay ya nini ile dakika 10 za maangamizi. Sijamsikia tena.
Sawa.
Akaja akadizi sijui anatambua amefanya nini wale nini The My Nation. Sijamsikia tena bro. Focus na kitu ambacho chochote kinaweza kukupa chochote kesho kutwa. Mimi sichezi mpira wa kulipwa.
Sasa sawa.
Naweza tu wewe pia.
Tunaenda huko.
Mara mwisho umeandika verse lini?
Mashabiki wa Arsenal wale.
Mara mwisho ilikuwa jana, nitakupitia hiyo verse. Mara mimi swali langu sijajibiwa bado.
Alafu mbona hujamjibu Khaligraph kwanza?
Siwezi kumjibu Khaligraph. Khaligraph anajibiwa na wadogo zangu. Ngoja swali langu la mwisho, mimi nilikuwa nataka tu nipate matokeo ili tuende kwenye ya msingi. Kwa hiyo Simba katika hizi imeshacheza mechi tatu kama Yanga imeshacheza.
Yes.
Matokeo yakoje? Nipate tu matokeo kwa sababu
Mechi mbili.
Hajafungwa akashinda zote.
kashinda mechi mbili. Subiri.
Zungumza ulichoulizwa.
Hata Yanga subiri.
Si mechi za ligi au unaongelea mechi za nini?
Mimi sina timu.
Ndio, mbili.
Subiri, mimi ndo nauliza.
Mbili. Sio tatu, mbili,
Ameshinda.
Mbili.
nimemrekebisha mbili.
Haya, Mtibwa tumempa chuma 3-2.
Mbili. Ya kwanza ameshindaje? Kampiga ngapi?
4-2, acha tu 4-2.
Sawa, tena asante umeniongezea. Mimi nakupenda ndugu yangu, wewe ni mkweli.
4-2, 2 bila. Sawa, na ya pili?
4 Simba kashinda. Mechi ya pili tumecheza na Dodoma Jiji hapa. Uhuru.
Matokeo
Nadhani ni chuma 2.
2-2.
2-2. Ndio game zetu za ligi tulizocheza mpaka sasa.
2 bila. So we are good kwamba Yanga ana point 9, ameokota point 9, 6,
Yeah. 6.
Mechi ni mbili.
Mimi nasubiri twende Ulaya.
2 2.
Twende Ulaya.
Ana point 6 na Simba ana point 6.
Walichozidi ni magoli.
Magoli kwamba magoli matano kila hamsa hamsa.
Na hatuja soma goli matano tu na hatujafunga.
Nini tena?
Hatujaruhusu goli yani.
Clean sheet.
Yeah.
Clean sheet ya okay, well, sawa.
Sawa, hongera Yanga.
Yeah.
Una kombe?
Kombe gani?
Kombe la nini?
Tangu yani kombe la nini
Ligi ndio imeanza.
Wewe unacheza kujifurahisha.
wenyewe?
Aha.
Community Shield ile.
Sawa. Sisi nyie mna kombe. Ndio.
Yes.
Nyie mna medali ya CAF.
Tunayo tangu nyamjapata.
Ni mwaka gani? Mwaka gani? Ngoja kwanza.
No, huko tunatoa hela panga.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Huko tunatoa hela panga.
Ngoja, mwaka gani? Mwaka gani mna medali ya CAF?
Huko tunatoa hela panga.
Mwaka gani? Mambo ya binadamu alikuwa nyani, sio?
1993 something like
Sikiliza, regardless.
Wewe haya, sisi tuna kombe msimu huu hapa.
Community Shield sio kombe.
Huu.
Mbona naona unajua mpira alafu unataja hayo mambo?
nini?
Community Shield sio trophy.
Tulikuwa tushakubaliana kabla tujacheza hiyo mechi.
Ni nini?
Ni ngao ya hisani.
Very simple, very simple.
Ni ngao.
Ukienda kwenye ranking ya
Huwa inakuaga kombe,
Basi
makombe
huwa inakuaga, ngoja, huwa inakuaga kombe.
msingecheza, mngetoa wokovu.
Bro.
Wakishinda Yanga.
Kwa sababu nakumbuka mwaka jana msimu uliopita walizungumzia kwamba ile nini ile walipiga makombe
Okay.
treble.
treble, lakini pale inakuwa treble, lakini wakishindwa wao, yani Simba wakichukua inakuwa sio
Wakihesabia.
Kwa reference kabla ya mechi hiyo ya ngao ya jamii, kabla yani ndio ilichezwa Tanga nadhani ile michezo yote ilichezwa Tanga.
treble. Ndio.
Yeah.
Tukiwa tunajiandaa kwenda Tanga kule. Msemaji wao hawa, yule wa zamani aliyostopishwa na huyu wa sasa, waliandika kwenye kurasa zao za Instagram. Uzuri ogopa Mungu na teknolojia. Hata tukirejea kumbukumbu naweza tukakutana nao.
Ndio.
Wamesema kabisa, nyinyi mashabiki wa Simba, yani sisi tuseme kabisa, hili ni kombe au sio kombe? Wasije wakachukua Yanga tukaanza kusema kama ndio hapo alisema. Kwa hiyo majibu yalishapatikana, lile ni kombe. Ila kwa kuwa akachukua Simba inakuwa ni trophy.
Haina noma, ni kombe, haina noma, ni kombe.
Mimi nadhani kwa sababu kilichotuletea hapa Boma la Mabingwa sio 100% kuhusu soka.
Asante sana. Miuzi.
Tutafika. Nilikuwa nataka kudiscuss kwenye ile jambo ambalo umelisema. Umeniuliza kuhusiana na Khaligraph la kwanza, la pili umeniuliza kuhusiana na mwisho kuandika verse, Na leo zuri tuko na Bosho, kwa hiyo kuna vitu vingi sana tutadiscuss naye. Boma la Mabingwa, mimi na Skills pamoja na Brother Jeff. Kama una swali lolote pita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Unatumia BHHDAD_PG. Lakini pia kuna account ya Boma la Mabingwa, fika pale na YouTube subscribe ili uweze kuona kila wiki tukiwa tunapiga story na wasanii washikaji zetu wanapotimba kwenye Boma la Mabingwa. Tunazungumza mengi ya kiume. Hapa ni Black and White. Instagram unatumia
Skills_sensei.
Skills, kila mtu ana njia yake ya kuiandika, taja spelling.
SKILLZ_sensei. SENSI.
Boma ni mahali wanapoishi watu wenye utamaduni, mila na desturi sawa. Watu hao hukubaliana kutokukubaliana hadi atakapopatikana bingwa wa boma katika siku 365 na robo. Katika boma, mabingwa hualika mabingwa wenzao kuja bomani kubadilishana maarifa ya mambo mbalimbali, huku wakila, wakinywa na kufurahia nafasi yao kwenye uso wa dunia. Karibu kwenye Boma la Mabingwa. Boma la Mabingwa.
Temayai Nation.
Naam.
Una ugomvi nao kama crew? Ni kuna challenge kwa sababu ni nguzo ya hip hop kuchallengeana, ama kuna mtu individual ambaye yuko kwenye Temayai we hauelewani naye?
Hakuna mtu ambaye yuko Temayai ambaye mimi sielewani naye, lakini sasa sijui niliwekeje, ila mimi nishawahi kurap kwenye mstari wangu. Niliwahi kusema hai wakazi waambie wanao na wasabai, si tuna njaa wanatoboa kitemayai, na nilimtag na akaona akacheka, anajua yani hicho kitu, yani sio kwa ubaya au kwa nini, ni rap au sio, yani ni namna tu ya kuchallengeana, sababu nilianza kutoa hiyo, lakini baada ya muda mbele mimi nimefanya wimbo wangu na member wa Temayai anaitwa Fresh Like Car. Mimi nimetoa mixtape yangu ya kwa Pablo, nimetoa mixtape yangu kwa yote anayemuhusu 2020 katikati kama sio mwishoni.
Pablo.
Pablo naye yupo Fresh Like Car kwenye nyimbo ambayo inaitwa Pita Kushoto, nimefanya wanene pale na Gonja. Chorus alifanya brother Nchakali, shout out to Nchakali, shout out to Fresh Like Car, alifanya verse na mimi nikafanya verse mbili. Kwa ni watu ambao nakubali. Kwa mfano washikaji wa kina Benny Sofa. Mimi nimemjua yule Benny Sofa kabla ya kumjua Max Cortez.
Nahisi Max Cortez ndo mtu ambaye huelewani naye.
Wewe unahisi?
Mimi nahisi.
Pia yeye kwa sababu nishaona yeye baada ya kusikia ile line hai wakazi waambie wanaona wasabai sisi tuna njaa wanatuboa kitemayai. Pia mimi nishawahi kuona interview. Mimi nishawahi kuona interview ya yeye Max kwa dogo mmoja anaitwa Eddie. Eddie nini sijui. Akasema alimuuliza naye dogo swali hilo hilo. Lakini sasa sijajua dogo alimuuliza kiwaki ndio maana mwana akajibu vile au nini.
Alijibuje?
Sema pia hakujibu me for me yani
Ndio maana nakwambia mimi kwa fikra yangu Fresh Like hana shida.
yeye akasema it's not fresh. Max tunamuongelea fresh.
Ndio nasema wewe una shida na Fresh, una shida na wakazi, una shida na nani, lakini unahisi.
Kuna freestyle yako fulani hivi ulikuwa kama umevaa kanzu kwenye beach.
Yeah, naikumbuka.
Unaikumbuka? Kuna sehemu ulisema tu Wahindi wamefanya nini? Kama sio Wahindi ni Waarabu.
Ndio maana nakwambia.
Yaani ile sehemu unaijua tu.
Kwamba makanju baikoko wananidisi afu wanambwela.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Wasiguse ya moto bila mboso wala fela. Kwa nini nilivyosema kanju?
Ulitaka cholo ndo awaze. Ulitaka cholo awaze wakati muhindi anaonekana.
Kwanza mimi okay, Max kwanza turudi kwa jamaa alisema hivi, Bosho bwana hawezi kusema yai bwana. Ndio maana
Ala this.
ana disi hivyo. Na mimi mpaka kusema ile ai wakazi waambie wanao na wasabai sisi tuna njaa na tuboa kitema yai ni kwa sababu ya hizo hizo. Yaani mwanzo mwanzo huko. Sababu mimi Max nimemjua Kilingeni. Sisi tunachana pale Tamaduni Music exactly.
Tamaduni.
Mimi nimemjua Kilingeni. Kwa anakuja pale sisi tunaua, wanalipa 2000, tunaangalia, wanaangalia nini. Yaani mimi nimemjua huko.
Kwa hiyo ameanza, yani unachotaka kumaanisha kwamba ameanza kuwa shabiki wa kuja kulipa 2000 wa kuangalia nyinyi.
Na hata mimi pia nilianza huko. Hata mimi nilikuwa nalipa 2000 Kilingeni naenda kuangalia na kina Nikimbishi nini na nini na nini. Baadaye ikasogea na mimi ndo nikawa naenda Boyka ndo ananiungia labda mimi nauli na mimi sana kuwa naungiwa baada ya B plus exactly.
Boyka wa B plus.
Ni jamaa ambaye tulikuwa naye way back 2014 15, hiyo unaiongelea.
Una mark point kwamba yeye alianza kumwangalia Niki.
Wakina Niki, wakina nani?
Alafu yeye akaanza kuja kuangaliwa na kina Waindi Koko.
Hapa.
Unaelewa?
Nakumbuka.
Sina maana kwamba mimi nilianza kurap kabla yake. Hapana, lile ni eneo tu ambalo labda inawezekana mimi niliwahi kufika labda kabla yake au yeye aliwahi kufika kabla yangu, ila siku ambayo mimi nilifika yeye hakuwepo, sijui, siwezi kusema mimi nilikuwa wa kwanza, hapana.
Kabla yake.
Lakini kwa mazingira ambayo yalikuwepo kwa wakati huo, sisi mimi, Maarifa, Mbeya Boy, Koo ya Chuma, tulianza kuparticipate pale Kilingeni kuwa members ambao watu wanatufahamu before wao.
Turudi pale. Ndio.
Sio kwamba siongelee swala la ukali hapo. Yaani hapo naongea swala la time la kufika pale. Kwa hiyo ni mwana ambaye namfahamu kuanzia vile mpaka hivi. Kaja kusema hajui kutema hai bwana. Kwa hiyo ndio ilikuwa gando point yake. Akienda kwenye interview, mbona watu wanasema sijui nini? Hata kabla mimi sijachana mstari akawa anasema tatizo watu wanaongea hivi kwa sababu wao hawawezi kutema yai nini. Na sio dhambi.
Inakuuma.
Ndo narudia pale pale. Hainiumi. Ndo mama hata mimi niliposema ai wakazi waambie wanao na wasabai, sisi tuna njaa bwana, wanatuboa kitema yai. Sidhani kama yeye aliumia. Kanjubai niliyokuwa nimemlenga mimi exactly, nataka niliweke hili swala hapa. Alikuwa ni Cholo.
Tutampiga mtu.
Listen basi kwanza.
Umeona sasa, yani bwana anatubadilishia white.
Nakuja sasa sababu. No, mimi simhofii Mex Cortez. Yani nilichokiongea pale kwamba hai wakazi waambie wanao na wasabai, ilikuwa namwambia yeye.
Max.
Exactly. Na wakazi sijafanya hivyo. My brother wakazi nilimtag, is my brother. Nikamtag naye akaona, akanacheka, anajua ile. Na hata Max aliiona ile. Kurudi kwa hiyo unaosema nimevaa kanzu ilitoka baada ya Mex Cortez na mimi nani huyu mwenye mandevu Tabora huyu Cholo akasemaje Cholo?
Cholo Blight. Hamza wa Flow.
I don't know kama ni Hamza Flow. Alichosema yeye
Anachana huyo. Mwana anamuogopa kweli.
mimi yule kashanitumia message, brother vipi mwanangu mangu, yani ni nigga ambaye anakubali, anajua uwezo wangu. Sema si unajua hip hop ilivyo, kuchallenge naye.
Hasa kwani mtu kukukubali inamaanisha kwamba yeye ndo hana uwezo kama wewe bwana?
Anajaribu kunichallenge tu, hawezi kuwa na uwezo kunizidi mimi.
Na mwanangu wewe unachana.
Okay.
Yaani tusizunguke.
Ngoja narudi pale, nakuja pale kwenye pointi ya msingi ya hiyo ambayo unasema nimemchana sijui nani au unasema nabadilisha white. Jamaa alianza kunidisi yeye. Jamaa alianza kunidisi yeye, alianza kunizungumzia yeye. Mimi mara nyingi watu wengi wananizungumzia. Then mimi nikianza kujibu na kuwa naonekana kama mtu ambaye na kuwa mtu kama naonekana kama mimi ndo mgomvi. Alitoa freestyle yake akaachana wakina Nikimbishi sijui nani nani nani. Mule kwa kuna line anasemaje?
Hawavuti maana pusha mimi MC mwenye bro saba pako anauliza eti atakufa lini, na kani bukta nishashusha chini Matini kadinda kamemona Zuchu ama Leilini, sipati picha na katisha kwenye mainstream baita the sound master ya Bongo to Beijing. Ubisho niga nkujipanga, usilete kaza bosho ninja mtoto wa Tanga, najikuta matawi kama langa, yani umepanda juu ya mti na kurushia mastoni kama banza.
Sasa hiyo ni kuchana hiyo.
Listen basi, twende pole pole.
Akakuchana.
Nimeleta zipi?
Ubisho.
Ninja ni kujipanga.
Alafu
Usilete kama za Bosho Ninja. Ubisho Ninja ni kujipanga. Kama anamwambia mtu, usilete kama za yule. Yani maana yake mimi Bisho sijajipanga.
Yule sawa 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 sawa.
Ubisho ni kujipanga. Usilete. Yaani mimi nakwambiaje? Ukienda huku ndo kuna hela, achana na Baghdad. Maana yake Baghdad hana michongo ya hela. Kwa ubisho ni kujipanga. Usilete kama za huyo. Yaani kwamba bisho sijajipanga. It means that. Au maana yake vipi?
Mimi nimekuelewa, ni kweli mimi nimekuelewa.
Ndio nilichokuwa nimeelewa mimi. Na mimi ndo nikaja saa. Baada afu anafanyia hivyo, baada ya kunidisi hivyo, kuna Stamina, kuna siku aliongeaga hii kwenye interview fulani Times zamani, sidhani kama mwenyewe nakumbuka. Ukiwa una diss basi. Yaani using'ate na kupuliza.
Moja kwa moja, yani kama sawa sawa.
Yaani tu challenge yani pa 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 pa. Usidisi afu huku ukajifanya tete tete ukajidede.
Hata line 3 4 5.
Kwa mwana kama alikuwa anataka ta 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 mimi alafu it's again mimi sijakunja kwa sababu nige mwenyewe alinifuata hadi DM.
Asikilizie.
Inakuwaje?
Sikiza Busho.
Shwari.
Wale unapozidi kuzunguka ni ule mstari ninakwambia mimi uliusema kwenye ile freestyle uliovaa kanzu.
Kasema hajamchana pesa.
Yaani ipo mistari miwili pale. Kuna mistari kwenye ngoma mbili tofauti. Kuna hiyo Gift Freestyle namba 3 ambayo unaiongelea na kuna Gift Freestyle namba 1. Namba 1 ile hai wakazi waambie wanao na wasabai si tuna njaa
Hiyo ilikuwa ni Cortez.
Na hiyo.
exactly.
Hiyo ilikuwa ni Cortez.
Achana hiyo.
Hii ya Baikoko alikuwa anamlenga Cholo, lakini yule ilizani akasikia yala kwa nani?
Na nili sasa ilivyo sasa Kila mtu namna yake alivyoipokea. Kila mtu alivyojitafsiri kwamba mimi ni Kanjubai. Ambaye amejiona yeye Kanjubai amehisi kama nimempa yeye.
Kasoro akili the brain tu.
Kasoro akili the brain na Shiko.
Sasa mtasema
Wewe unawaza loko, mi nawaza Tanzania kwa dunia, vipi utakaza voko? Wewe unataka kuwa MC mkali ama boko? Mlizaliwa muigeuke game na ndo maana hatuwezi fanana ndoto hawa watoto. Sijui ana lengo lipi haswa, mnachoweza ni magendo si kinasa. Mnajifanya kuniletea upendo ni vitasa, wa kwanza kuiokoa hip hop ndani ya mjengo mi kibacha, we leta tu siasa. Mtazamo tumeuona, Prof J alisema kitambo kile mpo kwa darasa, sasa hivi darasa no somo. Alikuwa makini hana promo, wa pili imebaki tu mdomo, alionyesha kiu katuachia maono, na aliyeleta ubishi mpaka leo ana inspire bila kikomo. I'm a whole syllabus relevant with unlimited lines, got through an effortless elegant pen in my mind. I'm the genesis, be my nemesis, why? The illest lyricist, venomous and generous. I'm a hell of a guy, a real MC, yeah, you get to see one, yo. Bilingual beasts closely watch me unfold the whole of Africa, screaming, we want more. I got the crown, even P-Funk knows.